Waligani mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo, mimi hapa hali yangu ni nzuri, ni ya kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Nawe mahali popote ambapo umeweza na kuamka ukiwa, ninaamini tu wewe hali yako ni nzuri. Jifunze kusema kwamba mambo ni mazuri, maana yani unatembea na Mungu mkuu, unalala na Mungu mkuu. Mambo yako ni lazima yaende vizuri, ni kwa sababu unamwabudu, unamtumikia Mungu aliye mkuu. Hivyo basi, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuzidi kubarikiwa pamoja na kunyunyiziwa hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo kwa sasa tunaletewa na Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kyangoma Mbooni Pastorate. Ni matumaini yangu ya kwamba kubarikiwa nayo utaweza na kubarikiwa ikiwa unaamini. Amini kwamba utabarikiwa, nazo baraka utaweza na kuzipokea. Karibu basi tupokee ya leo kwa pamoja.
Ningependa kuchukua nafasi hii nikaweze kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo asubuhi ya leo. Hujambo, karibu kwenye neno la Mungu ya asubuhi ya leo. Hakika ni asubuhi njema ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuweza kupumua siku nyingine, na ninasema karibu sana tuweze kuendeleza kulisoma neno la Mungu. Hakika leo tunajifunza neno la tatu alilotamka Yesu msalabani. Iliweza kukuarifu kwamba haya ni maneno ambayo yanatutia fora na ni maneno ambayo ya kututia nguvu na kujifananisha na usemi wake, ili tukaweze kuwa watu ambao ni wa kuhitajika na wa kuaminika. Na ningependa tusome neno la tatu ambalo tutalipata kutoka kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 15 mstari huo wa 35 hadi wa 36. Tusome pamoja. Ilipofika saa 9, Yesu akalia kwa sauti kuu, Eloi, Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Baadhi ya watu waliokuwa wanasimama karibu na waliposikia maneno hayo, walisema, mnamsikia anamuita Elija. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu kwa ajili ya neno lako lililo mbele yetu. Tuendapo kulitafakari, utuongoze. Katika jina la Bwana wetu Yesu tumeomba, amina. Mtazamaji, ni maneno ambayo Yesu aliweza kuyatamka msalabani, akamuita Mungu Mungu kwa ajili ya maumivu, kwa ajili ya uchungu, akamuita Mungu, mbona umeniacha? Mambo haya ama matamko haya ya msalabani yanatuhimiza ya kwamba msaada wetu u kwa Mungu, msaada wetu uko kwa Mungu. Yesu alijua ya kwamba anategemea nguvu za Mungu. Kwa hivyo, mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa kukuhimiza ya kwamba japo Mungu ametuamsha asubuhi ya leo, jifunze kumtegemea huyo Mungu. Hata wakati mambo yatakugeukia na kuwa magumu, muite Mungu. Mulilie Mungu kwa jambo lolote. Ukimlilia Mungu, bila shaka atakusaidia. Yesu Kristo aliposikia maumivu yanaendelea na kumzidi, aliomba nguvu kwa Mungu ambaye ni baba yake na ni baba yetu. Kwa hivyo najua huenda ikawa umeamka na mawazo magumu, huenda ikawa umeamka ukiwa hujihisi vizuri kiafya.
Japokuwa tu unaweza kuwa unaumwa ama umekosa kitu chochote, ni wakati wa kumulilia Mungu. Muite Mungu, umuulize Mungu, mbona umeniacha? Ukimulilia Mungu, bila shaka atakusikia na ataweza kukusaidia. Kwa hivyo kumuita Mungu kwake Yesu msalabani kunatufundisha wakati ambapo tunalemewa na mambo, tujifunze kumuita Mungu, si kutafuta msaada katika mambo mengi, si kutafuta msaada kwa watu, lakini msaada wetu kwa Mungu. Yesu akalia, akajua mama yake alikuwa karibu, marafiki zake walikuwa karibu, lakini hakuwaita kwa sababu hawangemsaidia na chochote. Aliona tu yule ambaye anaweza kumsaidia ni Mungu. Akamuita Mungu, E Mungu, mbona umeniacha? Na Mungu akamsikia. Haleluya! Wakati tunapolemewa, wakati kuna moyo ambao umeamka ukiwa na ugumu, ukiwa na matatizo, ukiwa hujui mbele wala nyuma, muite Mungu, mulilie Mungu. Ukiwa na shida ambayo ni ya kila aina, nimekuomba ukaweze kumuita Mungu. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu anatujali. Muiteni Mungu. Tujifunze kumulilia Mungu wakati wowote ambapo tunapata shida, na Mungu atatusaidia. Mungu ataweza kutuinua na atatutia nguvu. Yesu akiwa msalabani akamulilia Mungu, nisaidie, kwa nini umeniacha? Na bila shaka Mungu akamtia nguvu. Kwa hivyo tujifunze kumtegemea Mungu kila wakati. Wakati huu ambapo unajitayarisha kutembea, kuenda katika shughuli za kila siku, mtegemee Mungu. Hata kama hujui unaelekea wapi, hata kama hujui siku itakuwa ya aina gani katika maisha yako, usijali, mtegemee Mungu. Mlelee huyo Mungu, na bila shaka Mungu atakuinua, Mungu atakusaidia, na Mungu atakupa msaada, msaada ulio wa kweli. Ndugu yangu mtazamaji, je, wakati unapatwa na shida, wakati unaumia, wewe unamtegemea nani? Ama unaenda kwa marafiki, unawaelezea shida zako? Hapana. Ukiwaelezea marafiki, wengine watakuchekelea, wengine watakutangaza. Lakini Mungu ni tosha. Mungu ni msaada wa kweli. Kwa hivyo neno ambalo alilitamka Yesu akamlilia Mungu linatufundisha kumtegemea Mungu kila wakati. Kwa hivyo tumlilieni Mungu kwa kila jambo. Tujifundishe kumlilia Mungu na kumtegemea yeye. Mtazamaji, tumtegemeeni Mungu na hatatuangusha. Bwana atusaidie na Bwana na alibariki neno lake. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu uishiaye milele, hakika wewe ni Mungu wetu na msaada wetu ulio karibu. Tunakulilia kwa kila jambo, ukaweze kutusaidia na kutuinua. Ukimsaidia mtazamaji wowote mahali alipo, ukaweze kutuinua katika njia ya ajabu. Tuwe na siku njema ambayo imebarikiwa na wewe, na tunaomba hayo katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba, amina.
Yesu alitengwa na Mungu ili sisi tukaweze kuunganishwa na huyo Mungu. Hakika yale maandiko ambayo tumeweza na kufundishwa na kusomewa asubuhi ya leo, Yesu pale msalabani akafika wakati mmoja akalia na kusema kwamba Eloi Eloi lama sabakthani, Yaani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa sababu Yesu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu. Alikuwa amebeba mengi mengi ambayo ni dhambi, zilikuwa kila mahali, dhambi dhambi imejaa, kwa sababu yangu, kwa sababu yako. Na kwa wakati huu hata Mungu mwenyewe akimwangalia hivi akaona, kweli Yesu alikuwa amebeba hayo yote, yalitendeka ni kwa sababu yetu. Mungu akaweza na kumwacha tu kidogo kwa sababu yangu na wewe. Mbona mpaka sasa unazidi na kukaa katika giza? Mbona mpaka sasa unazidi na kukaa pale kando? Ili hali Yesu aliweza na kutengwa kwa wakati mmoja na Mungu ambaye ni baba yake kwa sababu yangu, kwa sababu yako. Si unjiamulie kwa siku ya leo na uamue kabisa kuokoka. Yesu yuko tayari kuweza kukupokea. Na hapa tukaweza na kujua kwamba tena tunafaa kumlilia Mungu mwenyewe, hatufai kulilia vitu zingine. Hatufai kumlilia ama kulilia wenzetu ambao ni wanadamu wenzetu. Angalia mbinguni, angalia tu Yesu na ataweza kukutendea. Kama vile Yesu aliweza na kumlilia hata Mungu, hata nasi tumlilie Mungu kila wakati, maana ndiye tegemeo letu, na ataweza na kupatikana na ataweza na kutubariki ama kutupea suluhisho ambalo ni la muhimu. Kuwa na wakati mwema, kuwa na siku njema. Mungu na akutangulie, Mungu na akubariki. Tupatane saa 3:30 usiku tuweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.